أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashira almuslimin, ni furaha kubwa kuweza kukutana tena katika halakat na silsila za Asharatu Saa kuzungumzia alama za Kiyama kwa namna zilivyotabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na miongoni mwa alama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitabiri na akazieleza ya kuwa mtakapoona zimekithiri alama hizi basi mujue ni kiyama kimekuwa karibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni masala ya shahadatu zur, shahada ya urongo, ushahidi wa urongo. Yani mtu atoa ushahidi na akijua ya kuwa ushahidi huu ni urongo, lakini pamoja na yote lisimzuilie la kujua kuwa ushahidi huu ni wa urongo kutoa ushahidi kama ule. Ni nini maana ya shahadatu zur? Maana ya shahadatu zur ni mtu kuzungumza urongo katika kuwatolea ushahidi watu wengine. Mtu akatoa ushahidi kwamba haki ni ya fulani wakati haki si yake, na mtu akatoa ushahidi kwamba jambo fulani limefanyika na ilhali jambo kama lile halijafanyika, kwa ajili ya kuichukua haki aipeleke kwingine na aichukue isiyokuwa haki ampe mtu mwingine. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja katika kuwaeleza masahaba aliwaambia, ala unabbiukum biakbaril kabairi, hela siwaelezi nyinyi kubwa zaidi ya madhambi makubwa. Mtume haya maneno aliyasema mara tatu, ala unabbiukum biakbaril kabairi, ala unabbiukum biakbaril kabairi, ala unabbiukum biakbaril kabairi. Na kila mtume akisema ala unabbiukum biakbaril kabairi, masahaba walikuwa akimwambia mtume, bala ya Rasulallah, kwani tueleze madhambi makubwa zaidi ni yapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la kwanza ni al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Jambo la pili mtume akasema wa uququl walidain, na kuwaasi wazazi wawili. Jambo la tatu mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa shahadatu zur. Na riwaya yasema mtume aliposema alishraku billah kisha akasema wa uququl walidain, riwaya yasema mtume alikuwa ametegemea wakati akizungumza maneno haya. Hili la tatu la shahadatu zur, mtume aliondoka akaacha kutegemea, akasema ala wa qawlu zur. Mtume akasema jueni na kutanabahi Kwa miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuzungumza neno la urongo. Neno la urongo ni huu ushahidi ambao twauzungumza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mutakapoona watu watoa shahada za urongo, basi ni alama miongoni mwa alama za kiyama, na kwamba hayo ni miongoni mwa madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, inna baina yaday saa. Hadithi imetangulia katika halakati zetu za nyuma. Mtume asema kabla kidogo ya kusimama kiyama, Mtume akataja baadhi ya mambo. Katika aliyoyataja Mtume akasema, akataja wa shahadatu zur, akataja na shahada ya urongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa nayo pia ni miongoni mwa alama za kiyama. Tukizungumza masala ya shahadatu zur, hatumaanishi kwamba shahadatu zuri ni ule ushahidi ambao watu hutoa mbele ya mahakimu au hutoa mbele ya makadhi. La, ule ni ushahidi wa urongo. Lakini shahadatu zuri tuizungumziayo hapa ni shahada ambayo kwamba ni amma, ni shahada ambayo kwamba yaenea katika kila jambo. Kwa mfano, watu kutoleana ushahidi wao kwa wao kama wafanyikazi katika taasisi na katika mashirika. Shahada, ushahidi wa wanafunzi kuwatolea wenzao mbele ya walimu. Shahada, ushahidi wa watoto kuwatolea watoto wenzao mbele ya wazazi, na mfano kama huu. Hii yote yaingia ni katika shahadatu azur. Kwa ufupi, ushahidi wowote wa urongo utakaoutoa ujue hayo ni miongoni mwa madhambi makubwa, na hiyo kuenea kwake ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Na taban, kama tulivyotangulia kuzungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha sana na masala ya shahada ya urongo, na vile vile Mtume akatahadharisha masala ya kula haki za watu kupitia kwa shahada za urongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man iqtata'a haqqa mali muslimin, man iqtata'a haqqa mali muslimin biyaminin kadhibatin laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadban. Mtume asema yoyote ambaye atakula kiapo cha urongo kisha baada ya kuwapa kiapo kile akala haki ya mtu Muislamu, Mtume asema laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadban, atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ana hasira na mtu kama huyu. Kisha Mtume akasoma aya, innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wala yukallimuhum Allah ila akhir alaya. Mtume akaisoma aya hii kuonyesha ya kwamba shahada ya urongo ni katika mambo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu na ni katika mambo yatakayomfanya mwanadamu akae milele ndani ya moto. Hadithi ya Sayyiduna Abi Umama al-Bahili asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-nara wa harrama alayhi al-janna. Yoyote atakayechukua, atakayekata, achukue haki ya mtu Muislamu, haki ile ameipata kwa sababu aliapa. Kwa hivyo ile yamini ya urongo ndio iliyomsaidia yeye akapata haki kama ile. Mtume asema faqad aujaba Allahu lahu an-nara, Mwenyezi Mungu ashampasishia kuingia motoni. Wa harrama alayhi aljanna, na Mola amemharamishia yeye kuingia peponi. Maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, wa in kana shay'an yasira, hata kama ni kitu kidogo, yani umeapa kiapo cha urongo ukapata haki ya mtu kidogo tu. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, Wa in kana qadhiban min araki, Mtume asema hata kama ni msuwaki ule wa mpilipili dawa, maanake ule msuwaki wa kijiti, hata kama haki ya mtu utakayoichukua ni msuwaki wa kijiti, basi maadamu msuwaki ule ni wake, wewe siku ya Kiyama utapata madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii, ndugu zangu, shahadatu zur ni alama miongoni mwa alama za Kiyama, na leo twaishi nayo masala haya, twaishi nayo alama hii. Nenda katika makoti yetu, makoti haya ambayo kwamba yafuata nidhamu isiyokuwa ya Kiislamu, lakini pia nenda katika koti zetu za Kiislamu uangalie watu wanavyosimama kutoa ushahidi wa urongo kwa ajili ya kuchukua haki za watu wengine. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ni miongoni mwa alama za Kiyama. Miongoni mwa alama za Kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, Mtume alisema ni kitmanul haqi, kuficha haki. Kitmanu shahadati lhaqi, kuficha ushahidi wa haki. Ni nini maana ya kuficha ushahidi wa haki? Maana yake ni wewe ujue kwamba haki ni ya huyu, na haki ile la wewe watoa ushahidi, yule bwana itaipata haki yake, lakini unyamaze, usitoe ushahidi kwa sababu bwana kama yule asiyepate haki yake. Hii si masala ya shahadatu zur. Shahadatu zuri ni wewe utoe ushahidi wa urongo. Kitmanu shahadati lhaqi ni ule ushahidi unyamazie, usiutoe, wakati ambapo lau wautoa ushahidi ule, yule bwana ataipata haki yake ya kisheria. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha akatwambia, miongoni mwa haki ya Muislamu kwa Muislamu mwingine ni kumnusuru dhaliman au madhluman. Ukimuona Muislamu yuadhulumiwa, mnusuru, na ukimuona Muislamu yuadhulumu vile vile mnusuru. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, huyu anayedhulumiwa twajua tutamnusuru namna gani? Je, anayedhulumu? Mtume akasema anayedhulumu kumnusuru ni kumkataza asidhulumu. Yule anayedhulumiwa ni useme ule ukweli unaoujua ili apate haki yake. Yule bwana kama yule, ule ushahidi wako umsaidie yeye kupata haki. Angalia Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Baqara, asema wala taktumu shahada waman yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, musifiche ushahidi ikiwa munao. Waman yaktumha, na yoyote atakayeficha ushahidi ambao anao yuwaujua, Mwenyezi Mungu asema fa innahu athimun qalbuhu, hakika ya amri na shani, moyo wa huyu bwana utapata madhambi, ye mwenyewe atapata madhambi kwa sababu ya kuficha ushahidi wa haki. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuzungumza masala haya shahadatul haqi, Mtume akatubainishia ya kwamba kabla ya kiyama kusimama, mutakapowaona watu waficha ushahidi wa haki, mujue ya kuwa hiyo ni miongoni mwa alama za kiyama. Na ndio hadithi tuliyoitanguliza katika halakati zetu za nyuma, Mtume aliposema inna baina yadai saa, kisha Mtume akasema wakitmanu shahadatil haqi. Na miongoni mwa alama za kiyama ni kuficha ushahidi wa haki, ushahidi wa kweli. Badala ya kutoa ushahidi wa kweli ukatanguliza maslahi yako, imma kuna hongo utapewa na bwana kama yule, imma kuna masalih ambao wayatarajia utayapata kwa yule mwenye kudhulumu watu. Na ndugu yangu Muislamu, ukikataa kutoa ushahidi wa haki kwa sababu imma umehongwa au kwa sababu kuna masalih wayatarajia kwa yule ambaye kwamba yuwadhulumu watu, basi na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu utahisabiwa ni miongoni mwa adhalama, wenye kudhulumu. Utahisabiwa ni katika awanu dhulmi au ni awanu dhalama, ni mmoja katika unaosaidia watu kuwadhulumu watu wengine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na Mtume sallallahu alayhi wasallam wametukataza kuwasaidia watu wengine kuwadhulumu watu ambao hawastahiki watu kama wale kudhulumiwa. Hii kadhalika ni alama miongoni mwa alama za Kiyama kama alivyozitabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa alama za Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia ni dhuhurul jahli, kudhihiri ujinga, qillatul ilmi wa dhuhurul jahli, ilmu kuwa kidogo na ujinga kudhihiri ukawa mwingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Mtume asome, wa qur rabbi zidni ilman. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam risala yake ikianza, imeanza na iqra, imeanza na kusoma, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akautukana ujinga kwa hadithi mbalimbali. Miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuutukana na kuushambulia ujinga ni pale Mtume aliposema, inna Allaha yubghidhu kulla ja'dhariyin jawadhin sakhabin fil aswaqi jifatun billayli himarun binnahari alimun biamri dunya jahilun biamri al-akhirah. Mtume asema Mwenyezi Mungu yuamchukia kulla ja'dhariyin, yuamchukia kila mtu ambaye ni shupavu. Alja'dhariyu ulamai wasema ni alghalidhu fi tabi'ihi, ni mtu ambaye tabia yake ni nzito, tabia yake ni ngumu. Mtume asema Mwenyezi Mungu yuamchukia kila mtu ambaye kwamba ni ja'dhari, tabia yake, moyo wake ni mgumu. Kisha Mtume akasema jawadh. Jawadh, ulamai wafasiri wasema ni akul, ni mtu ambaye apenda kula sana. Mwenyezi Mungu hampendi mtu kama huyu, mtu ambaye moyo wake ni shupavu na ukimwekea chakula yuwala mpaka yuwasahau. Mwenyezi Mungu hampendi bwana kama huyu. Ana sifa nyingine, sakhabin fil aswaqi, ni mtu wa kupiga mayowe katika masoko. Yani akiingia sokoni yeye ni mtu wa makelele, akiwa mahali pa kazi ni mtu wa makelele. Mwenyezi Mungu hampendi. Kisha Mtume akasema jifatun billail, usiku ni jumbi, usiku ni mzoga. Yani akishika kulala kuanzia saa 2 atalala mpaka saa 2 asubuhi, hatoinuka angalau apate rakaa 2, hatoinuka angalau asome Qur'ani kidogo, hatoinuka hata kwa swala ya alfajiri. Ni jifatun billaili, usiku ni jumbi, usiku ni mfu. Akishakujibwaga basi yeye haamki mpaka siku ya pili asubuhi. Himarun bin nahar, Mtume asema huyu bwana ni punda mchana. Yani ikifika mchana yeye hana tofauti na punda. Muulize kwenda mbio tu, mara ambeba mizigo ya huku, mara ameshughulika na huku, mara amefanya hili, hana tofauti na punda mchana. Kisha Mtume akamalizia kusema alimun biamri dunya, ukimleta katika mambo ya dunia ni mjuzi sana. Muulize lolote katika dunia utaona mashallah atakuelezea kwa upana, lakini jahilun biamri al-akhirah, ukimpeleka kwenye mambo ya akhera ni mjinga. Muulize ahkamu za udhu hajui, muulize ahkamu za swala hajui, muulize ahkamu za talaka hajui, muulize ahkamu za tayammumi hajui. Lakini ukimleta katika mambo ya dunia, mambo ambayo kwamba ni mambo adi, utaona namna ubongo wake ulivyompana mtu kama huyu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza kwamba ujinga ukidhihiri ni alama ya kiyama, Mtume asema inna baina yaday saati la ayaman yurfa'u fiha alilmu wa yanzilu fiha aljahlu. Mtume asema kabla ya kiyama kusimama kuna masiku ambayo ilmu itaangatishwa, ujinga utateremshwa.
Elimu itaangatishwa namna gani? Kuangatishwa elimu, Mtume alayhi salamu asema ni kufa wanazuoni. Katika hadithi nyingine, kila kifa mwanachuoni, mwanachuoni atakayekuja hatoziba nafasi ya yule aliyefariki, atakayekuja hatoziba nafasi. Itakuwa ilmu yaondoka polepole na ujinga ndio unaotawali kwa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya nyingine akasema, inna baina yaday saati la ayaman yurfa'u fiha alilmu wa yafshu fiha aljahlu. Mtume asema kabla ya kiyama kuna masiku ambayo kwamba ilmu itaangatishwa, ujinga ndio utakao enea katika dunia kama hii. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, yati ala nnasi zamanun la yudra fihi ma salatun ma siyamun ma sadaqatun. Mtume asema kabla ya kiyama kutakuja masiku ambayo watu watakuja kuishi katika zama ambazo watu hawajui swala ni nini. Lau mtu amueleza swala, mtu akwambia swala ni nini? Lau amueleza mtu masala ya saumu, mtu akwambia saumu ni nini? Hebu niambie tena saumu ni kitu gani? Ukimwambia mtu masala ya sadaka, atakwambia sadaka ni kitu gani, nieleze. Yani watu wamesahau masala ya ilmu kiasi cha kwamba watu hawajui haswa. Sio watu hawaswali, yawezekana mtu haswali lakini yuejua swala. Sasa Mtume asema kutakuja kipindi hata hiyo swala watu hawaijui kabisa. Katika hadithi nyingine Mtume akasema baina yadai saa, mbele ya kiyama, kabla ya kusimama, Mtume akataja kwamba katika atakayokuweko wayadhharul jahlu, ujinga utadhihiri. Sasa hizi ndugu zangu, zote hizi ni alama. Na leo ukitamali maisha yetu tunayoishi hivi sasa, ukitamali maisha ambayo tunayaishi, utaona vipi leo ujinga ndio uliotawali. Ujinga wa masala ya akhira ndio uliotawali. Kuna watu hivi sasa wallahi, ukimwekea kompyuta, wacha kukueleza kompyuta yafanya kazi gani, atakueleza mpaka zile waya zilizoko ndani ya kompyuta, ile waya mmoja imekwenda hivi, waya hii imekwenda namna gani, namna alivyoihifadhi kompyuta kama ile. Lakini mtu huyu ukimwambia akusomee qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi, hawezi kukusomea. Leo kuna watu yuwaijua simu hizi mobile ambazo kama tunazitumia, kuna watu wazijua, Allahu akbar, mpaka utashangaa. Ati sijui mobile yangu ina hivi, mobile yangu ina shida gani, sijui mobile yangu njifunga, sijui mobile. Kuna watu ukishakumwambia ile mobile namna anavyoijua, ajua kuitatua matatizo kabla matatizo hayajatokea. Lakini mtu kama huyu mchukulie maji, mwambie maji haya tawadhi ni kuone watu watawadhi namna gani, na ni Muislamu hajui kutawadhi, lakini muulize namna atakavyokueleza anavyojua masala ya simu. Basi namna hiyo hiyo kuna watu wengine mahodari wa kujua magari. Sasa hii ni mifano twapiga. Hawa ni watu, wala hatusemi ndugu zangu, hatusemi kwamba kuijua simu ndani nje mmakosa, kuijua gari nje ndani mmakosa, wala hatusemi kwamba kujua kompyuta ndani nje mmakosa. Twasema kompyuta, simu, gari na mfano wa vitu hivi ni vitu vya dunia. Aina ilmuka min ilmi al-akhirah, ilmu yako kujua masala ya akhira iko wapi? Udhu wako wajua vipi? Tayammum wajua vipi? Je, ukiwa mgonjwa wajua swala wakati wewe ni mgonjwa utaswali namna gani? Je, leo wewe waoa wajua zile ahkami za kuoa? Leo wewe wafanya hivi wajua ahkami zake za kisheria? Wewe leo uko sokoni wauza na kununua, kule sokoni wajua ahkami za soko, wajua ukiuza kitu wauza namna gani? Sasa haya ni mambo kama tunavyojua kompyuta na simu na mengineo, basi nayo pia na haki kujulikana. Wajua namna kuoga janaba. Mmoja katika mashekhe zetu amefanya darasa mahali katika miaka ya karibuni, kisha kuna bwana mmoja mtu mzima ambaye umri wake wagonga miaka 60. Ule shekhe amezungumzia masala ya kuoga janaba. Huyu mzee amuuliza, ustadhi, janaba ni nini?
Na ni mtu mzima wa miaka 60 na watoto, amuuliza ustadhi, janaba nini? Tafsiri yake nini? Tafsiri ni kwamba katika miaka yake yote aliyooa akazaa, hajui kuoga janaba. Yeye ajua kuzaa tu, ajua akiingia chooni achukue maji ajimwagie, hajui namna ya kuoga janaba. Lakini mtu kama huyu muulize mambo ya duniani, uone namna atakavyokueleza na kukutilia sherehe na kukutungia mujalladati katika masala ambayo yafungamana na dunia. Basi hii ndugu zangu ndiyo hali ambayo leo tuko nayo. Na leo ndugu zangu, wallahi kuna baadhi ya fatwa ambazo kwamba hutolewa mpaka ukajiuliza fatwa hizi zatoka wapi. Fatwa zile ukizitamali ukaziona zaswadikisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad ya kwamba kutafika kipindi ujinga utakuwa mwingi. Mimi nitawapigia mifano ba mambo ambayo kwamba watu leo hudanganyana katika fatwa, wake kwa waume. Leo kuna fatwa yatembezwa, yatangazwa na wanawake, fatwa ya urongo ya kuwa mume ikiwa hamuangalii mkewe matumizi, ikiwa mume hamuangalii mke kwa matumizi, ikiwa ni kwa muda wa miezi 4 tayari mke kama yule ashaachika. Sio yule mume amuache, a. Maadamu mume hampi matumizi mke, pengine mume halali na mke kama yule, basi mke kama yule kwa tolewa fatwa kwa ameachika. Fatwa hii nitolewa nani? Ni nani katika wanazuoni aliyezungumza? Lakini wanawake leo wadanganyana, ule ujinga namna ulivyodhihiri, bali imefikia daraja kuna wanawake leo wameolewa ndoa juu ya ndoa, kwa kuwa mume yule haniangalii matumizi, basi nishachika mimi, yuenda kwa mume mwingine kwenda kumoa. Na hakuna masala haya, hakuna talaka ya kwamba huangalii matumizi. Talaka ina njia zake. Mwanamke kama haangalii matumizi, aende akashtaki kwa kadhi. Kadhi ndiye mwenye nafasi, ndiye mwenye uwezo wa kufuatilia yale masala. Ikiwa mume hamuangalii na hana haja naye, kadhi ndiye mwenye mamlaka ya kumwachisha, ndiye mwenye uwezo wa kuifasihi ndoa. Mwanamke hawezi kujiozesha yeye wala hawezi kujiachisha yeye mwenyewe. Na ndio na lugha huzungumza mimi mara nyingi nikiwaambia vijana wake kwa waume, ndoa mwanamke kuingia ni rahisi, kutoka kuna process. Sio kwa mwanamke katika ndoa huingia tu kama ingia nyumbani, afungua mlango aingia, kisha baadaye akitaka kutoka yafungua mlango atoka. La hasha wa kalla. Mwanamke kuingia katika ndoa ni rahisi, lakini kutoka kuna process. Kwa hivyo haya maneno ya kwamba asipokuangalia matumizi tayari umeachika, haya ni maneno ma anzalallahu biha min sultan. Hakuna hujja yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha. Ni wanawake huketi katika baraza wakadanganyana kusadikishwa maneno ya Mtume kuwa kutafika kipindi ujinga utakuwa mwingi. Kuna fatwa nyingine ambayo wanawake hudanganyana, fatwa ya ndoa ya kujikinga na madhambi, wenyewe waita ndoa ya dharura. Ndoa ya dharura ndoa gani? Eti wasema mwanamke ambaye mumewe yuko Arabuni mathalan, yuko safari, na mwanamume yule hamuangalii vizuri mkewe matumizi, basi mwanamke huyu ikikaribia Ramadhani aweza akaolewa na mwanamume mwingine, na tayari ana mume ambaye yuko safari, aweza kuolewa na mwanamume mwingine. Mwanamume huyu atakayemuoa ni sharti amuoe Shaabani. Akimuoa katika Ramadhani ndoa haitoswihi, ni sharti amuoe Shaabani, kisha aishi na yeye miezi mitatu, aishi na yeye Shaabani, aishi na yeye Ramadhani, Shawwal. Baada ya Shawwali mwanamke yule automatical huwa ashachika, sasa amerudi katika ndoa yake ya kwanza. Eti wanawake wadanganyana wakisema kuwa hii ni ndoa ya dharura, ni ndoa ya kumkinga huyu mwanamke asiingie katika madhambi. Ni uzinifu, si ndoa hiyo. Katika sheria, ndugu zangu, hakuna ndoa juu ya ndoa. Kwa hivyo wanawake ambao wapeana fatwa hizi wajue kwamba wawazinisha wenzao, wawatia wenzao kwenye madhambi. Tumesema mwanamke akitaka kuachwa Kuna process katika sheria. Ile process kama huijui, tafuta mashekhe, nenda katika ofisi mahakama ya kadhi, utaelezwa process ya wewe kuachika ni ipi, uachike kwa ile namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka. Lakini kuna fatwa nyingine tena, kuna fatwa ya wanawake wanaodanganyana kuhusu mpango wa kando. Na mimi nazungumza fatwa hizi, nataka zieleweke kwamba sisi ni katika maneno ambayo wanawake huja wakatuuliza. Haya yote ambayo nayazungumza ni mambo ambayo nishakabiliwa nayo sana ofisini, kuulizwa, je ustadhi mume wangu hivi, je ustadhi mume wangu hivi, maswali ambayo kwamba yathibitisha ujinga ulivyoenea. Watu leo wanawake wapeana fatwa, waambiana mwanamke aweza kana mpango wa kando vipi? Yani ikiwa mume amemuolelea mkewe mke mwingine, na yule mke wa kwanza bado ni mbiti, ni mwanamke mzuri, wanawake wasema basi huyu mwanamke huyu ambaye ameolelewa ana uwezo na yeye kutengeza mpango wa kando, yani akawa na mwanamume wa pembeni, akawa yamhitajia mahitaji yake. Kwa nini? Kwa nini mumewe ankwenda kuoa? Kwa kuwa mume ankwenda kuoa mke mwingine na huyu bado ni mzuri na bado ni kijana na nguvu zake, ni kwa kuwa yeye hakumheshimu huyu mke akamuongezea, basi wasema kwamba fiqhi ya ruhusu na huyu mwanamke asimheshimu mume atafute mpango wa kando. Hakuna fiqhi hii. Birri, mtu atuletee kitabu, si kwa madhehebu ya Shafiia ambayo ndio tulioyasoma sana. Sisi twasema tuletee kitabu ala almadhahibi alarbaa, maimamu wote wanne, kwamba ni nani ambaye ametoa fatwa za kupotosha kama hizi. Hakuna. Kuna fatwa yatolewa leo kuwa mume akienda akioa mke mwingine lazima mke ampe kitoka nyumba. Asipompa kitoka nyumba yule mke, ile ndoa ya kule haitoswihi. Yani wanawake hudanganyana hivi, hudanganyana ya kuwa mume akitaka kuoa mke wa pili, kwanza ni lazima amtake ruhusa mke wake wa kwanza, amwambie yule mke, sasa mimi naenda kuoa mke mwingine, naomba uniruhusu nikaoe. Kwa hivyo huyu mke, ili ndoa ya kule iswihi, ni lazima huyu kwanza atoe ruhusa. Sisi tunajua ndoa kuswihi ni kupatikaniwa walii na mashahidi wawili, kupatikaniwe mahari, tunajua ndio ndoa kuswihi. Wanawake leo wadanganyana, wasema ukitaka kuongeza mke wa pili ni mpaka kwanza ukae na mke wa kwanza umwambie, sasa mama, mimi nenda kuoa mke mwingine, naomba uniruhusu. Sasa yule mke akwambie, nimekuruhusu mume wangu uoe. Yaani hiyo ni sharti nyingine ya kuolea, ya kuongeza mke. Kisha baada ya hapo umwambie sasa, kwa mimi nenda kuoa mke mwingine, nakupa hizi 50,000 au nakupa hii 100,000, nikitoka mlango hii. Yaani wamedanganywa kwamba usipotoa kitoa mlango, usipompa ule mke kitoka mlango, basi yule mwanamke ukienda ukimuoa kule miaka yote mtakuwa mwazini. Na hakuna fiqhi kama hizi. Haya ni mambo yanataaluki na wanawake, lakini upande wa wanaume pia hukaa katika baraza wakadanganyana, wakapeana fatwa ambazo kwamba hazimo katika vitabu. Kwa mfano, leo wanaume huketi kwenye baraza wakadanganyana ya kuwa mke uliyemuoa kisheria ambaye mumezaa hamujazaa lakini mmeoana kisheria, lau wamfumania mke yule mwanamume mwingine, basi mahari huwa yashapomoka, si lazima umpe tena mahari. Nani amesema haya maneno? Ni nani amesema ya kwamba ikiwa mke mathalan umemfumania mkeo, basi wewe tayari mke kama yule si lazima kutana kumpa mahari? Lazima umpe. Na ukikataa kumpa mahari hapa duniani, utakwenda kumpa kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kule kesho akhira humpi pesa wala humpi fanisha, utampa swala, utampa swaumu, utampa zaka na nyinginezo. Leo wanaume hudanganyana, wasema kumwingilia mkeo mchana wa Ramadhani, wazungumza katika mabaraza, wasema yafaa, watoa hoja wasema kwa kuwa mke ni lazima amtii mume, basi mume akimtamani mkewe mchana wa Ramadhani ni lazima mke avunde swaumu, ammakinishe mumewe astarehe naye. Wao wasema, hawa wenye fatwa hii wasema ile sheria ya kwamba kuna kufunga siku 60 na ile sheria ya kwamba hufai kumwingilia mwanamke mchana wa Ramadhani, wao wasema hukumu hii Ni hukumu ya mwanamke ambaye umezini naye. Yaani mwanamke ukizini naye mchana wa Ramadhani utafunga siku 60. Lakini mkeo ukimuingilia mchana wa Ramadhani, wao wasema ya kwamba hilo jambo ni halali. Na hakuna masala kama haya ndugu zangu. Yote haya ni masala ya kudanganyana, ni masala ya kuipotosha sheria. Lakini yote haya ukiangalia utaona ya kuwa ni yale aliyosema Mtume kwamba ujinga utakuwa mwingi. Ndugu zangu, tukingojeacho kitu kimoja, kumalizia maudhui yetu, tunachokingojea ni kitu kimoja. Sisi tumesoma, twajua madhehebu manne. Twajua ya kwamba madhehebu ni Imam Shafi, Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad ibn Hanbal. Haya ndio madhehebu tujuayo, na vitabu vimetungwa Alfiqhu ala almadhahib alarbaa. Haya ya leo ya watu kutoleana fatwa kwenye mabaraza ya kudanganyana, labda huenda haya ni madhhabi ya tano yataka kuzuka leo. Sasa watu watunge alfiqhu ala almadhahib alkhamsa wakichanganya haya madhhabi ya leo. Lakini ndugu zangu Waislamu, ni urongo haya yote tulioyazungumza, ni urongo, ni mambo ambayo kwamba watu wakirudi katika sheria watakwenda kuyaona. Kitu ambacho na inaswihi nafsi yangu na kumnasihi na kuwanasihi nyinyi ndugu zangu na kumnasihi yoyote ambaye atayasikia makala haya, ni ajue kwamba sheria iko wazi, na sheria haipatikani katika mabaraza, wala sheria haipatikani kwa mateja. Sheria yapatikana ndani ya vitabu, yapatikana kwa wanazuoni, yapatikana kwa watu waliosoma dini. Labda niwaulize swali moja ndugu zangu, ukitaka kung'olewa jino lako la kusumbua, ukitaka kung'olewa, utakwenda kwa fundi, utakwenda kwa daktari wa kukung'oa meno, au utakwenda kwa plamba? Tumbo lako la kusumbua, hili tumbo hili la kusumbua, utakwenda kwa daktari ambaye ni takhasusu yake tumbo, au utakwenda kwa mtu ambaye ni carpenter? Basi namna hiyo hiyo, haya masala ya dini yakitokea, ndugu zangu, haya masala ya dini yana wenyewe. Haya masala ya dini kuna watu ambao kuanzia kuzaliwa kwao Mwenyezi Mungu amewajalia waisoma hii dini. Basi ni uzuri wa masala yote ya kidini yapitie kwa watu ambao wajuzi wa dini. Ama kuichukua dini, umekenda amuuliza mtu ambaye kwamba kazi yake ni kujaza matatu, kazi yake ni kuketi atafune marungi, au kazi yake ni mwanamke yuko saluni yuwasonga, amekwenda yuwakusonga. Sasa umechukua fatwa zako wamuuliza yeye, umemfanya yeye ndiye marjii yako ya mwisho. Akisema yeye ni sawa na kwamba amesema Imam Shafi. Utapata fatwa ambazo zitadhihirisha haya maneno ya Mtume ya kwamba miongoni mwa alama za kiyama ni kudhihiri ujinga. Wallahu almusta'an. Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.